Ehe, wewe unafanya nini jikoni kwangu? Yaani kufika na kufika tu ushakimbilia jikoni. He, unajua unanishangaza.
Amna wifi, nilikuwa namsaidia kaka kupika.
Nilikuwa wewe amekwambia anahitaji msaada. Hiyo ndo kazi yake, kwani hujui au? Hiyo ndo kazi ya mwanaume ambaye hataki kutafuta kazi, hataki kwenda kazini. Unategemea nini? Mi namlisha bure au? Kwa taarifa yako, wacha kujipendekeza pendekeza na kufanya kazi za humu ndani. Hutobaki hapa, utaondoka nakwambia. Sitaki mtu hapa mimi.
Lakini wifi, sio kwa ubaya. Nikuja tu kuwasalimia, nitaondoka.
Safi kabisa, hapo utakuwa umenena vyema. Nikirudi kazini sikukute nyumbani kwangu. Na huyo mpuzi mwenzako mpe maagizo. Ala,
Hivi kaka, ni kweli ndo maisha mnayoishi au? Yaani kakangu kweli umegeuka kwa mume bwege. Mbona una nguvu zako tu kaka, si utafute kazi ufanye. Huyu mwanamke mbona anakunyanyasa hivi? Na mara ya kwanza ulikuwa unaishi naye tu vizuri kakaangu.
Dogo, unajua haya mambo ni ya wanandoa. Upaswi kabisa kuingilia mdogo wangu, kwa sababu wewe hujaolewa.
Unajua kaka, hata kama sijaolewa, lakini kwa maisha unaishi na mke wako, hapana kwa kweli. Yaani vitu vinaonekana dhahiri kabisa. Alafu mama alivyokuja kuniambia kule kijijini sikuamini kabisa. Nikasema lazima nije nishuhudie na macho yangu. Yaani kaka, unadhalilika sana. Huyu mwanamke ana kiburi, anadharau.
Ndo mke wangu, lakini sasa nitafanyaje?
Kaka, nakwambia tu ukweli. Acha kujiendekeza. Tafuta kazi ufanye. Unadharauka kwa sababu huna kazi. Mbona mara ya kwanza ulikuwa na kazi? Mambo ya kuwa hivi. Yaani kaka, upo kama umeolewa. Upike, uoshe vyombo, ufanye kazi zote za humu ndani. Bado mwanamke matusi kama nini? Hapana kwa kweli. Kwanza leo naondoka zangu. Hii nyumba yako kwanza ishanishinda.
Oh, ni bora tu uondoke ili uepushe shari.
ameondoka.
Ndio waifu, ameshaondoka.
Ndo ukome. Kila siku unajaza ndugu zako hapa. Hivi umewambia ukweli kwamba mimi ndo nakulisha humu ndani? Au unafikiri naweza nikalisha ukoo wenu wote?
Lakini mke wangu si ameshaenda, yameisha.
Kelele huko. Kaniletee kwanza maji ya moto nikande miguu yangu, nimechoka kama nini.
Sasa hivi ni saa 4 usiku. Unaelekea wapi mke wangu? Mbona umejiandaa, unataka kutoka?
Hilo ndo jibu. Nataka kutoka. Kwani unataka tutoke wote au?
Hapana, naona sasa hivi ni usiku sana. Sasa nauliza unaelekea wapi?
Unataka kujua au? Kama unataka kujua, twende tuongozane. Yaani wewe hata una aibu. Naenda kutafuta la kula humu ndani. Hii? Unanitolea mimacho?